Ni maombi yangu kwa Mungu anisaidie niweze kufanikisha hili ili kwamba nipanue mradi. Ni maombi yangu kwa Mungu atusaidie ili tuweze kufanikiwa hili ili tupanue mradi. Changamoto kubwa tulionayo katika hili eneo ni maji. Maji ni shida kubwa kwa sababu mimi nimechimba maji yangu ambayo yana kutu. Nimechimba maji yangu yana kutu. Sasa sijui kama kutu samaki wanaweza wakavumilia kutu, sijui. Lakini maji yale ambayo tunatumia ya serikali yale nayo yanatibiwa. Yanatibiwa kwa chloride, sijui chlorine, sijui nini, vitu ambavyo zile dawa zinakwenda kuathiri samaki. So hapa nimechanganya maji yangu yale yenye kutu na yale maji yale maji ya jamii. Sasa sijui, maombi yangu Mungu atusaidie tuvuke hapo, lakini wakati huo meanwhile I'm looking for another alternative ili kwamba niweze kupata maji. Mwamba wa maji hapa kwetu upo karibu sana, lakini miamba ile ina layers. Kuna layer ya chumvi, kuna layer ya kutu. Alafu na kisima ambacho nilichimba mwanzoni kabisa wakati napata ile eneo chenyewe kipo juu tu, lakini kina maji mengi na hakina chumvi. Lakini nilipoambia wale wataalamu wakuja kufunga mota, wakasema hiki kisima kimechimbwa kipana, hakiwezi kufungwa mota. Kwa hiyo wakayakataa yale maji, wakachimba ya kwao ndo wakapata hayo ya kutu. So naendelea kufanya research. Eneo langu lina maji mengi sana. Naendelea kufanya research, labda nitakuja nipate layer ile ya kisima cha kwanza, maji yasiyokuwa na chumvi wala kutu. Kwa hiyo leo tunataka tuchotelee maji.